Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Tunafahamu mwanadada huyu bwana sasa hivi yupo katika maandalizi ya show yake ambayo itafanyika tarehe 31 pale Ramada, na atakuwa na Diamond Platnumz wao. Hiyo event wanaita ni Charles. So manake watakuwa wote pale na maandalizi of course ni makubwa sana. Video mbalimbali zinakuwa sasa hivi zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha maandalizi kiukweli ni makubwa, wamejipanga kweli kweli. Na Diamond Platnumz inavyoonekana sasa hivi katengemaa kihali ya mwili wake, kwa sababu tulikuwa tunafahamu aliumwa ghafla na akaenda mpaka kutundikiwa madrip na nini. So watu wengine wanasema kwamba ile ni ilikuwa ni vitamin B complex iliyochanganya na quinini. Lakini pia wengine wakasema ile drip sijui ni ya kupoza mtu akiwa amezidiwa na sumu kali au amezima kwa sababu ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo kila mmoja aliongea lake, lakini mimi nikachukua hili la kwamba labda alizidiwa malaria ndio maana akapigwa ile drip, kwa sababu watu walikuwa wanatafasiri ile drip kutokana na rangi ya drip, au sio? Yeah, kwa kuna watu wakasema rangi ya njano ya drip maana yake hapo ni vitamin B complex imechanganywa na quinini ndio ikawa hivyo. Sasa hapa tuko na mwanadada Zuchu. Inavyoonekana ni kwamba ukiachilia mbali na performance au mazoezi ambayo anakuwa anafanya, kwa sababu siku hiyo tunatarajia kupata performance ya live akitumia live band. Zuchu amekuwa akijitahidi sana kuperform na nini, anajitahidi sana kufanya mazoezi ili siku hiyo basi atakapokuwa anaimba sauti yake itoke katika vocal iliyonyoka maridadi kabisa. So ukiachilia mbali na kufanya mazoezi ya kuimba, sasa hivi pia ameanza kufanya mazoezi ya kukata kiuno, unaona bwana. Kwa hiyo ili watu msije mkabweka, manake Zuchu lazima pia muone mauno yake, sio tu kuimba. So kuna video hapa bwana ambao kaweza kuiposti, nadhani tuiangalie hapo alafu tusome maoni ya watu hapa wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, yakaja akasema mke wa Diamond Platnumz Zuchu akionyesha uwezo wake wa kucheza kwa kukata mauno tarehe 31 sio ya kukosa ndugu zangu. Yakaja akasema Mungu ni mwema, hatimaye nimefanikiwa kumzidi Diamond Platnumz demo mkali. Watu ni wajinga kweli yani. Eti Mungu ni mwema na hatimaye amefanikisha kumzidi Diamond Platnumz kumiliki demo mkali. Kwa maana yake anajisifu kwamba alhamdulillah nina demo mkali kuliko Zuchu. Ana demo mkali kuliko Zuchu. Yakaja akasema kwamba huyu dada anamvutia Diamond peke yake, maana sidhani kama kuna star anavutiwa naye, maana ni wa kawaida sana. Kwamba bwana hakuna star yoyote ambaye anavutiwa na Zuchu. Mwingine pia akaja akasema mie navutiwa naye sana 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 sana. Huyu akaja pia akasema kwamba Zuchu ana sura mbaya wazee. Akaja akasema kwamba lakini ni mtamu. Kwamba anasema kwamba kuna wale mademu wazuri alafu kuna wale mademu watamu. Kwa hiyo ni vitu vile tofauti kabisa. Watu wanasema kwamba waungwana, tafadhali msije mkachanganya matilio. Kuna demu mkali alafu kuna demu mzuri. Kuna demu wanasema kwamba kuna demu mkali alafu kuna demu mtamu. Yakaja akasema da, Simba anafaidi sana ise. Yakaja akasema anafaidi nini sasa hapo, acha unafiki wewe. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz anapitia mengi sana. Kwa sababu kwamba katika katika katoto kabichibichi hakalo, acha wakubwa waendelee kufaidi, mtoto mbichi. Hata Zuchu mwenyewe anasema kwamba mwanaume ambaye yuko naye inatakiwa ajivunie sana kwa sababu yuko na mtoto ambaye ana kiuno chembamba na matiti madogo, hana tumbo, lakini pia kibode chake sio cha Uturuki. Unaona bwana. Kwa hiyo Zuchu mwenyewe anajikubali na kusema kwamba mwanaume ambaye yuko naye inabidi ajivunie sana kwa hilo. Kwa sababu kwamba jipende at least uone kidogo tu, kwamba jipende at least unone kidogo tu juu Diamond Platnumz akukamua kweli. Do sijana maana gani. Yakaja akasema hiki nacho mimi kinanikwaza. Kwa sababu kwamba saa mbona jamani, kwa sababu kwamba kamekonda mbona jamani, ameshaanza kukutana na vitimbwi vya Mondi, kitaanza sasa hivi kuhubiri mambo. Yakaja akasema kwamba hakuna kutumia nguvu, kwa sababu kwamba aliyempiga hiyo picha shemeji yetu hataenda mbinguni kabisa. Hii picha inaitwa nina lengo la kukuvurugia ndoa. Mwingine pia akaja akasema kwamba raha ya mwanamke awe na maziwa fulani hivi, sio huyo bwana atavutii. Anasema kwamba nikikaa naye mimi huyo kama nimekaa na bro wangu tu, chefu. Tiraha ya mwanamke awe na matiti makubwa kama mashalavu, sio? Yakaja akasema kwamba haters watasema ana kiuno kigumu, kwa sababu kwamba kuna muda atachoka miuno kaka yetu, kwa sababu kwamba anakaa kienyeji Promax huyo, kwa sababu kwamba mtoto kaisha kabaki kichwa tu. Akaja akasema ila ni kabaya mwe. Kabaya, lakini mwenzenu ndo kapenda hivyo na amependwa na star kwelikweli. Yakaja akasema nampenda Zuchu, anajikubali sana, wasanii wachache walokuwa kama yeye hapa Bongo. Nandi labda niwaambie kwamba Nando labda niwaambie wadada wanaume siku zote huwa anapenda mwanamke anayejikubali, na mkitaka kunielewa waangalieni wasanii wakubwa Afrika na duniani, wanawake zao wakoje. Sasa nyie endeleeni kujichubua na kuvaa hayo mawowowo feki, mkizani labda mtapata mtu wa maana. Angalieni mastaa wakubwa duniani wanakuwaje. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.